Mwalimu Yona Mfangavo akizungumza namna ya kumtambua mchumba mwenye imani na mwenye hofu ya Mungu
Kwa hiyo kikubwa sana cha kumtambua ni yule ambaye anatimiza maagizo tuliyoyapewa na Mungu, kutafuta kwanza ufalme na haki.
na vigezo vya kumtambua wakati wa kumchunguza.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndiyo, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.
Tuko na mgeni Mr. Yona, lakini pia niko na mwenzangu hapa Frenki, tukijadili mengi sana, lakini leo tukizungumza kwamba ni imani ina nguvu gani hasa katika mahusiano, uchumba hadi ndoa. Turejee kwako Mr. Yona, umezungumza mengi sana na ni mazuri pia, lakini mtu anaweza akajiuliza, nitamjuaje huyu mtu ana imani, ana hofu labda kimungu?
Ndio. Ndio.
Natamani pia labda tunapoenda ama nadhani huyu ndo atakuwa mwezi wangu sahihi kwenye njia moja, nitaweza kumjuaje kama ana imani na tunaweza tukadili katika ama kukaa katika imani moja?
Okay. Zile sifa nilizozitaja ndizo zinazomwainisha mtu mwenye imani. Kwanza, sifa ya kwanza awe ameokoka. Iko sifa ya kwanza ambayo lazima mtu awe ameokoka.
Ameokoka,
Lakini kuna sifa ya pili inasema awe mwaminifu.
ndio.
Lakini kuna sifa nyingine anasema awe na mahali anapoabudu. Kuna sifa nyingine inasema awe anampenda Mungu na mambo ya Mungu. Awe na mwenendo mzuri. Awe na ushuhuda mzuri nyumbani kwake, kazini kwake na kanisani kwake. Awe tayari kukiri makosa yake na kuomba msamaha. Hivi vitu, hizi sifa mtu hawezi akawa nazo kama hana imani. Kwa akikosa hizi sifa, huyo mtu hatakuwa sahihi kwenye mahusiano yako.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana imani, jua kwamba ni mtu ambaye hana hizi sifa. Kwa hiyo kama hana hizi sifa, automatically umeingia na mtu ambaye si sahihi.
Sawa.
Na ziko sifa zingine za nje ambazo ndo mara nyingi tunazitumia kuziangalia, ambazo hizi tunasemaga ni sifa za pili.
Ndio. Ndio.
Japo wengi wanaziweka kuwa za kwanza, lakini ni sifa za pili. Sifa ya kwanza ya nje ni awe na muonekano mzuri wa nje unaokuvutia wewe binafsi, awe na bidii ya kufanya kazi, awe amekomaa kiakili na kihisia pia kimwili, awe ni mtu ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika, awe tayari kuonyesha heshima na kukuthamini wewe pamoja na ndugu zako.
Ndio.
Sasa hizi ni za nje.
Za nje.
Hizi ni za nje, sifa za nje ambazo nazo ni za muhimu sana kuzifata, lakini zinatakiwa zibebwe na hizi sifa za ndani. Hizi sifa za ndani zikikosekana, hata kama ana hizi sifa za nje hafai. Kwanza huwezi ukawa na imani kama hujaokoka.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kabla ya kuingia na mahusiano na mtu ni lazima ujue kwamba huyo mtu ameokoka. Na pia vile vile ukisoma maandiko katika ile Mathayo 6:33 inatuambia bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukishamuona huyu mtu anatafuta ufalme wa Mungu, ni mtu anayetafuta haki ya Mungu, tunajua kabisa huyu mtu hawezi akakosa imani, kwa sababu huwezi ukatafuta kitu usichokijua.
Ndio.
Yaani unaweza ukatafuta, tunamtafuta Mungu kwa sababu tuna imani na Mungu. Tunayo imani kwamba Mungu yupo na ni mtenda miujiza, ndio maana tunamtafuta.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na uhakika kwamba ni mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii, ni mtu anayeabudu, ana mahali pa kuabudu, kwa sababu huwezi ukawa na imani alafu una mahali pa kuabudu.
Yeah, sure.
Lazima uwe na mahali pa kuabudu. Hata wale wanaoabudu mizimu wanaabudu kwenye miti, wanaabudu kwenye miamba, wana sehemu wanayoabudu.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe kama una imani lazima tujue unaabudu wapi. Tujue unaabudu wapi. Kwa hiyo hiyo ni sifa, lakini pia vile vile uaminifu, ni mwaminifu. Kwa maana mwingine anaweza akawa ameokoka lakini sio mwaminifu. Na uaminifu, watu wengi mara nyingi ukiongea habari ya uaminifu wanakimbilia tu kwenye pesa, awe mwaminifu aibi pesa, awe mwaminifu azulumu.
Ndio.
Uaminifu tunaoongelea ni mwaminifu kwenye mambo yote yahusuyo maisha ya kiroho.
Okay.
Ni mwaminifu kwenye kutoa zaka, ni mwaminifu kwenye kutoa sadaka, ni mwaminifu kwenye kuhudhuria ibada zinazotangazwa madhabahuni kanisani, ni mwaminifu hayo maeneo, sio kwenye pesa.
Ndio.
Uko kwenye pesa ni kwingine, hayo ni mambo ya nje. Sisi tunaangalia ndani. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anahudhuria na ni mwaminifu, automatic ni mtu mwenye imani. Huyo ndio mtu sahihi wa kuingia. Ni mtu ambaye akikuahidi kitu anakitekeleza. Ni mtu ambaye kanisani ameahidi vitu vinatekelezeka, alivyoviahidi ametekeleza. Lakini ukikutana na kijana au mchumba Ana ahadi karibia 30, hajatimiza hata moja, alafu wewe unataka ukaingia naye kwenye mahusiano, mtu ambaye tayari si mwaminifu.
Ndio. Mm.
Yeah.
Ndani ya nyumba ya Mungu ametoa ahadi kibao, hajatimiliza hata moja. Alafu wewe unampenda, unataka uingie naye kwenye mahusiano. Jua kabisa wewe mtu sio mwaminifu.
Mm.
Na unaenda kukaa na mtu ambaye hana imani. Kwa sababu mwenye imani ni mwaminifu.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa sana cha kumtambua ni yule ambaye anatimiza maagizo
Mm.
Yeah.
tuliyoyapewa na Mungu. Kutafuta kwanza ufalme na haki, ili haya mengine tuzidishiwe. Haya mengine tutayapata tu, lakini kwanza anaitafuta haki na ufalme.
Zidishiwe, yeah.
Mm.
Na nilikuwa naangalia sana ile andiko, nilikuwa nalitafakari sana ile andiko la kutafuta kwanza ufalme.
Mm.
Nikawa najiuliza kwa nini alisema kuhusu kutafuta ufalme.
Mm.
Maana ya kutafuta ufalme kwa mtu mwenye imani ni kutafuta utawala wa Mungu.
Mm.
Yeah.
Utawala wa Mungu. Ina maana ukishautafuta utawala wa Mungu, ina maana ukaa chini ya himaya na tawala ya Mungu.
Mm.
Na chini ya himaya ya tawala ya Mungu kuna kanuni zake na taratibu zake na sheria zake.
Yeah.
Ni kama wafalme wa dunia.
Ndio.
Kila nchi ina sheria zake, kanuni zake. Kwa hiyo na ndani ya ufalme wa Mungu nao kuna sheria zake na kanuni zake.
Yeah.
Kwa mtu mwenye imani anazifuata zile kanuni na sheria.
Mm.
Zile amri 10 zilizowekwa mle ndani ya ufalme wa Mungu anazifuata. Yale yaliyoagizwa anayafuata.
Mm.
Ukishaona anayafuata, huyu mtu actually ni sahihi. Lakini ukiona ni mtu ambaye hayafuati yale, sio mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano. Na ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wanabeba mimba kabla ya kuingia kwenye ndoa, na ni wote wameokoka kwa sababu walikutana na mtu ambaye si sahihi,
Yeah.
Okay.
Au anafunga ndoa ana mimba.
hana imani. Au anafunga ndoa ana mimba, au kwa sababu walikutana na watu ambao imani hamna, hawamwamini Mungu.
Yeah.
Kwa sababu ukimwamini Mungu utamuogopa Mungu na utamheshimu Mungu.
Okay.
Na utakuwa chini ya himaya ya ufalme wake
Mm.
Yeah.
na haki yake.
Mm.
Kwa hiyo bila hivyo huwezi ukawa sahihi. Tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu na Mariamu.
Yeah.
Walikuwa ni wachumba hawa. Hawa ni mmoja wa wachumba ambao wana mfano mkubwa sana katika maisha yetu tunayoishi. Yusufu na Mariamu. Kwa sababu actually hawa walikuwa ni wachumba waliochumbiana. Yusufu alikuwa amemposa Mariamu.
Yeah.
Na wakati wakiwa katika prosesi za uchumba wao, malaika alikuja akainterfere, akaingilia na kumpa ujumbe wa Mungu Mariamu kwamba atachukua mimba na atapata mimba na atamzaa mtoto ambaye ni mfalme Yesu tunayemwongelea sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukimwangalia Yusufu, Biblia inakwambia alivyogundua ya kwamba mwenzie ana mimba, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, hakutaka kumwaibisha, alikuwa ni mtu wa haki.
Mtu wa haki, yes.
Na vile vile ukirudi kule nyuma, wakati Gabrieli anafika kwa Mariamu, vile vile alikuja kwake kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye haki, bikira.
Msafi. Yeah.
Yaani ni mtu na mchumba wake ambao walikuwa hawajakutana, wanasema ungekuta wametembea hao, ungekuta Mariamu sio bikira.
Yeah.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo hawa wote walikuwa ni watu na imani na Mungu wao.
Yeah.
Walikuwa wanamwamini Mungu. Yusufu alikuwa na imani na Mungu, Mariamu naye alikuwa na imani na Mungu, na ndio maana unakuta uchumba wao ulikuja kutuletea manufaa huko duniani sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa sana kwa mtu yeyote kabla ya kuingia kwenye mahusiano, uangalie mtu sahihi. Na mtu sahihi utamjuaje? Ni yule anayezishika amri za ufalme tuliopo wa Mungu na kuzifuatisha kiufasihi na kiufasaha.
Na hapo hapo ndugu Yona, kuna jambo moja la kuzingatia sana kwamba mtu yoyote ambaye amerejesha imani kwa Mungu na akakaa ndani ya ufalme, yani huwa haendeshwi na sense tano za mwili.
Yes.
Yani haendeshwi na macho, haendeshwi na masikio, haendeshwi na, yani ni, unajua mtu anayeongozwa kiroho hana tofauti sana na mtu mwenye kichaa.
Ni kweli.
You know, yani mwenye kichaa haendeshwi na senses za mwili, haendeshwi na macho, haendeshwi na jinsi anavyoona.
Ndio.
Yani kuna nguvu inakuwa ina mdrive nyuma.
Mm.
Sasa shida yetu ni kwamba tunatumia macho kuangalia.
Mm.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Dada huyu mbona na leo watu wengi wanafanya ambao hayasemi na wanamaanisha ambao yani wanayafanya ambao I mean sijui nisemeje.
Mm. Mm.
Yani wanasema wale ambao hayamaanishi.
Eh.
Sijui unaelewa? Na wanamaanisha ambao hayasemi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia tu kichwa kichwa bila kumuelewa mtu kasoma tofauti.
Ndio. Mm.
Najua tunadhani leo kwamba ndugu Yona aliongea pointi ya msingi sana kwamba lazima kwanza mtu uokoke, urudi kwenye ufalme.
Mm. Mm.
Ili ukishakaa kwenye ufalme mambo yote ndio yatajiseti yenyewe. Sasa tunashindwa sasa kukaa hapo kwa sababu gani? Tukishaingia huko bado tunakuwa tunataka kujiendesha sisi na miemko yetu na jinsi tunavyoona na yani tuna mambo yetu wenyewe, tunataka tu drive wenyewe mambo yetu.
Yes.
Sasa hiyo inakuwa ngumu na uwezo ukapata mtu sahihi kwenye kupitia hivyo. Kwa hiyo lazima urudi kwenye mstari, Mungu mwenyewe ndo aanze sasa kucontrol macho, acontrol masikio yako kwa namna ambayo ni tofauti na ambavyo wewe ulivyo.
Yes, ni kweli.
Hapo ndo utampata mtu sahihi, lakini sio kwa macho.
Ya kabisa.
Watu wana pretend sana.
Sana.
Yes, na wanafanana kabisa na watu wa utakatifu. Sio masiara.
Watakatifu.
Yeah.
98.1 Wapo Radio FM.
Mwalimu Yona Mfangavo akizungumza namna ya kumtambua mchumba mwenye imani na mwenye hofu ya Mungu.
Kwa hiyo kikubwa sana cha kumtambua ni yule ambaye anatimiza maagizo tuliyoyapewa na Mungu. Kutafuta kwanza ufalme na haki.
Na vigezo vya kumtambua wakati wa kumchunguza.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu. Hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.